Moja kwa moja ni kwamba Rais William Ruto amewaahidi Wakenya kuwa ufadhili wa elimu katika shule za msingi na zile za upili za umma utaendelea. Akizungumza wakati wa ibada katika kanisa la ACK St Martin Kariobangi katika kaunti ya Nairobi, rais alisema kuwa elimu bila malipo ni haki kikatiba na akatoa hakikisho kuwa serikali itaendelea kuwekeza katika sekta ya elimu. Aidha, alitangaza kuwa walimu hivi karibuni watapokea nyongeza ya mishahara ya hadi 29. Mtangazaji wetu ama mwanahabari wetu Gichuki Wachira anatukunjulia jamvi la Darubini Wikendi.
Katika kipindi cha siku 3, hazina ya kitaifa imezua cheche miongoni mwa wananchi baada ya Waziri John Mbadi kufichua kuwa serikali haina uwezo wa kufadhili elimu ya bure ya shule ya msingi na zile za sekondari.
If the capitation is going to be downgraded, it will take toll on our children. It will lead to financial constraint to our parents because the school will force them to pay more.
Tunamwomba Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wa finance na education, tafadhali wasiondoe school capitation.
Mjadala huo ukimlazimu Rais William Ruto kuingilia kati.
Free primary education katika primary na secondary ni haki ya kikatiba ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Education cannot be compromised. We cannot compromise access. We cannot compromise quality. We cannot compromise affordability. And we cannot compromise relevance. It must be what we are looking for.
Akizungumza katika kanisa la ACK St Martin huko Kariobangi jijini Nairobi, rais alisema serikali imeafikiana na vyama vya walimu kuhusu nyongeza ya mishahara ya hadi asilimia 29 kufikia mwaka 2029.
In the last 2 years, tumefanya mambo kadhaa to make sure that education is truly universal and truly accessible. Because the commitment we have is that education is the greatest empowerment that any society, any country can give to its young people. And that is why education must be affordable, must be accessible, must be of good quality, and must be relevant.
Aidha, rais alisema serikali imeanza kuboresha miundombinu katika sekta ya elimu na pia kuongeza mgao wa bajeti ya elimu ya juu ili kufanikisha mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya juu.
Kwa miaka miwili imepita tumejenga madarasa mpya 23,000. Hapa Nairobi peke yake niliwapatia wabunge wa Nairobi bilioni 1 kujenga madarasa mpya.
Matamshi haya yakikaririwa na mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu bajeti Samuel Atandi.
But I want to promise, because since this issue came up, I've been talking to the President of the Republic of Kenya, and we are coming to an agreement that it is important for us to raise this amount upwards. And as chairman of budget, I want to assure the country that we are going to look into this matter and this capitation issue is going to be addressed.
Atandi alizungumza huko Alego Usonga alipokuwa akizindua madarasa katika shule ya Matera. Gichuki Wachira, Darubini.